Kwanza nianze na leo, kuna muujiza mwingine ambao nimeuona kabla ya huu ambao nataka niushuhudie. Baba hapa ametamka habari yangu, alikuwa ananitamka mimi kabisa kwamba kuna promotion ilitokea, lakini ikatokea
Anaweza kalifanyia jina lako mambo fulani. Sasa hapa tunadili kwenye ulimwengu wa roho wa giza. Nini huwa kinafanyika kwa habari ya jina lako? Sasa hapa tuwe makini. Kuna wakati kuna mtu mmoja huko hapa ulikuwa unatakiwa kupata promotion. Nisikilize vizuri na natoa prophecy. In the time of prophecy, wakati naingia hapo. Kuna mtu huko hapa ulikuwa unapaswa upewe promotion. Hii promotion wakati inakuja, mtu mmoja akatokea tu hapo katikati akavuruga jina lako. Alafu promotion ikagoma. Walikuwa wanapaswa kuongezee nafasi, upandishe labda daraja kazini hapo unapofanya kazi au kwenye mshahara, lakini jina lako tu likaharibiwa. Lipoharibiwa hilo jina, ndo umekuwa ukijaribu mara nyingi mara nyingi mara nyingi mara nyingi upate nafasi, lakini hiyo nafasi haupewi. Kama uko hapa, nyosha mkono juu. Unapata promotion na maisha yanaendelea. Amen. Naomba nyosha mkono wako juu ya mtumishi wa Mungu. Nitazame man of God. Kuna mtu alitokea kwenye maisha yako by the way, na huyo ndio ambaye ametaka kuchafua hicho kitu. As I speak, kila roho ambazo zilikuwa zinaambukizwa kwenye maisha yako zimekatika. Sema in the name of Jesus. Sema kwa jina la Yesu. Tunavunja kila roho zilizokuwa zinafanya kazi nyuma ya kijana huyu kuzuia promotion yake, kuzuia kazi yake katika jina la Yesu. Nguvu inakuja juu yako. Tunavunja hiyo kamba, tunavunja mateso, tunavunja mateso. Mighty name of Jesus Christ. Shaketa la panoskata. Mwache tu atasimama atarudi.
Kwa macho yangu, kwa roho yangu, na nimemkiri Mungu. Naomba nipe nguvu nizungumze kwa hekima sawasawa na matakwa ya moyo wangu unavyotaka. Haleluya. Kwanza nianze na leo, kuna muujiza mwingine ambao nimeuona kabla ya huu ambao nataka niushuhudie. Baba hapa ametamka habari yangu, alikuwa ananitamka mimi kabisa kwamba kuna promotion ilitokea, lakini ikatokea sintofahamu, mambo yakavurugika. Hiyo ni mimi na ni kweli mimi. Ndio maana ulikuwa unazungumza hapa mbele baba, nilikuja ni mimi kweli, sikuwa na ubishi, roho yangu imebondeka, imemkiri Yesu na nimempokea Yesu. Ananiambia ni wewe, ni kile, ananikumbusha kile kile na kile. Miaka 3 iliyopita, kama sio 2023 basi 24, nilikuwa na rafiki wa kizungu, ni daktari nchini Sweden, Stockholm. Yule tuliishi maisha mazuri sana wakati fulani ya urafiki kabisa. Akanitengenezea mipango mizuri sana ya mimi kwenda kusoma, maanake nilikuwa mimi sina elimu ya kutosha, na alijua hilo tatizo kwangu, akasema sasa dunia sasa hivi bila elimu itakuwa sio. Lakini ikatokea sintofahamu, rafiki yangu wa karibu ambaye nilikuwa anaujua urafiki wetu mimi na yule dada wa kizungu akaniambia, sasa wewe hebu twende kwa waganga tumroge huyu dada pende zaidi. Nikamwambia hapana, mimi sijakulia hayo mazingira, na hata baba yangu na mama yangu huwa wananiambia ukimwamini Mungu, mwamini Mungu, sali sana, mtafute Mungu sana, na ukiamini waganga roga sana, roga mno. Kwa hiyo mimi sitaki kwenda kwa waganga eti dada wewe nipende, hapana. Yule jamaa wangu akaniambia basi baki hivyo hivyo, mimi naenda kwa waganga wa kwangu hiyo anipende, maana wote tulikuwa naye wazungu marafiki, tuliwapata Longoni Beach, Dar es Salaam, Kigamboni. Sasa mimi baadaye nikaona huyu rafiki yangu anakuwa na mambo mengi, anaenda kwa waganga na hivi na hivi. Alikuwa tunakaa nyumba moja. Sasa mimi akanishinda zile tabia, nikaamua kutoka kwenye nyumba yake tunapokaa, nikaenda kupanga sehemu nyingine, maana kazi ilikuwa inaruhusu. Sasa nilipokwenda kukaa sehemu nyingine, yule rafiki yangu akaona sasa huyu ngoja nimchafulie. Akamtafuta mdada mwingine tu ambaye hata mimi nilikuwa simfahamu, akampa namba ya yule rafiki yangu mimi, akamwambia amcheki, amwambie kwamba achana na bwana wangu sijui hivi na hivi, yani kujifanya mimi ni mke wake yeye.
Mtumishi wa Mungu, unaweza ukakalisha story.
Kweli mdada wa kizungu akaamini.
Yeah.
Kwa hiyo hiyo shuhuda ya kwanza, nilikosa nafasi ya kwenda kusoma nje. Hiyo nafasi nilipigania sana nikakosa, maana wale watu wanamwamini mtu mara moja. Kwa hiyo ile nafasi nilipigania nikaikosa. Tangu pale nikaanza kuingia kwenye mazingira ya ambayo siyaelewi, nikaishi maisha nisiyoyaelewa mpaka nilipokuja hapa jijini Mbeya.